Hili la vifungu, mimi sijawahi kusema kwamba hamna mapungufu. Hata mdahalo wa juzi nimesema kama kuna mapungufu yazungumzwe, yarekebishwe. Mimi nimezungumzia dhana, wala sio DP World, nimezungumzia dhana ya kuwa na mwekezaji katika kuimarisha na kuleta ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam. Na nimesema kwamba huu mkataba uliosainiwa sio final, sababu huu mkataba ni mkataba wa kufikia makubaliano na mikataba kwa ajili ya project na project na project. Nimesema hayo kwa sababu nimesoma. Vifungu lazima visomwe kikamilifu, sio kimoja kimoja. Nimesema hayo, dhana ya kwamba tuwe na ufanisi, na kuwa na ufanisi manake lazima ulete kampuni ya kimataifa. Sasa nitoe mfano. Huyu mwenzangu anatoka Zambia. Miaka ya 60 na 70, 100% ya bidhaa za Zambia zinazoingia na kutoka Zambia zilikuwa zinapitia bandari ya Dar es Salaam. Leo hii ni 25% tu inayopitia bandari ya Dar es Salaam. 75% zinakwenda kilomita 1200 za ziada, yani Durban kule South Africa, kuingia Zambia na kutoka Zambia. Wako tayari kugharamia zaidi bidhaa zao, lakini wanajaribu kuepuka Dar es Salaam Port kwa sababu ya kutokuwa na systems na ufanisi katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Mimi ni mfanyabiashara. Mtoto wangu anafanya biashara ya parachichi pale Mafinga. Mtoto wangu wa kike. Inabidi achukue kontena lake la parachichi alipitishie Mombasa kwa dola 12,000, kwa sababu Dar es Salaam hapa akileta kontena la parachichi, parachichi zitaoza, hazijapelekwa kule kwenye soko lake. Na Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam ingekuwa na ufanisi, ingemgharimu dola 6,000 tu na sio dola 12,000 anazotumia kupitia Mombasa. Kwa maana nyingine, angeweza kumpa mkulima wa parachichi shilingi 600 kwa kilo za ziada, ingekuwa bandari ya Dar es Salaam inafanya vizuri. Lakini kwa sababu ya bandari ya Dar es Salaam haifanyi vizuri, inabidi apitishie Mombasa kwa gharama zaidi, na parachichi yake anaponunua kwa mkulima ananunua kwa shilingi 600 chini zaidi, ili kufidia ile gharama anayopitisha Mombasa. Sasa ningeweza kusema hayo kwa mazao mengi sana. Tatizo hapa, hatusemi, hatutetei DP World, tunatetea kwamba Dar es Salaam Port lazima iendeshwe na watu, makampuni ambayo yana ile network ya kimataifa na kuweza kuleta mifumo katika bandari yetu ili wizi uondoke. Hapa watu walikuwa wanaleta bidhaa zao za madini kutoka Kongo na Zambia, zinaibiwa hapa bandarini. Wakasema hamna security ya bidhaa zetu hapa, kwa nini tulete hapa? Wanapeleka South Africa kwa kutumia bandari ya Durban. Sasa ukiweka mifumo, hao wote wanaopiga dili sasa, hao ndio wanaopiga dili, sio Rostam. Hao wote wanaopiga dili hawawezi kupiga dili kwa sababu ni system inayofanya kazi. Hilo ndilo mimi nimekuwa nikisema kwamba hapa lazima tuwape watu ambao wanaweza kuendesha bandari yetu, ambao wana uzoefu, ambao ni tested tunasema Kiingereza. Na ukisema kampuni ya kimataifa tested inaweza kuwekeza, maana kuna kampuni zingine za kimataifa zinakuja kuchuma. Sasa DP World ni katika kampuni kubwa za kuendesha bandari duniani na inawekeza.
Kwani kuna tatizo gani kama mikataba yenu iweke vizuri? Lindeni maslahi, hamna mtu anayekataa hilo. Lakini hili la kuingiza siasa kwenye kitu cha kiuchumi na biashara ndicho nilichokuwa nikisema hakifai. Tunapandikiza chuki bila sababu. Tuzungumzie biashara na uchumi na tuzungumzie mikataba na mapungufu yake. Sina shida na hilo. Sina shida, naomba mnielewe. Mimi ninachosema ni kwamba ishu ya kiuchumi na biashara isiingizwe siasa ndani yake. Hilo ndio ninalosema. Kama kuna mapungufu tuyazungumzie mapungufu yake. Kama kuna negotiations kule mbele, watu waangalie maslahi ya nchi. Hamna mtu aliyekataa hilo. Naomba sana mnielewe, mimi sijasimama na kutetea DP World. Mimi natetea maslahi ya nchi, natetea uchumi wa nchi, natetea biashara za nchi yetu, ili watu wetu wawe bora zaidi kuliko walivyokuwa kule nyuma. Hali ilivyo hivi sasa, unapofikia wewe kwamba 100% ya bidhaa za Zambia zilikuwa zinapita hapa, leo hii bidhaa zinazopita hapa za Zambia ni 25%, ujue una tatizo kubwa. Unajua malori mangapi yatafanya biashara kama bidhaa za Zambia na za Kongo zikipitia hapa? Ni maelfu ya malori, ni maelfu ya madreva. Ni biashara itakayoshamiri kutoka Chalinze, Morogoro, Mikumi, Ruaha, Iringa, Makambako, Igawa, Mbeya mpaka Tunduma. Ni biashara, ni chain hii. Msichukulie jambo hili kama ni jambo la kimzaha hivi la kisiasa. Hili ni jambo la kiuchumi. Mnataka kuimarisha uchumi wa nchi. Bandari ni mahala muhimu sana. Kuna nchi 6-7 zinazotegemea Dar es Salaam. Tusiwafanye hawa watu wakaenda kutumia bandari za mbali, watu wetu wakakosa ajira, gereji zikakosa biashara za kufanya, migahawa yetu njiani ikawa haina wateja kwa sababu sisi tunazungumza siasa. Tujikite katika kuzungumzia masuala ya uchumi na biashara. Hili jambo la uchumi na biashara liangaliwe, mapungufu yake yajadiliwe kwa ustaarabu. Mikataba itakayokuja izingatie maslahi ya nchi. Hamna mtu aliyekataa hilo, hamna mtu anaitetea mtu hapa. Naomba lieleweke hilo kwamba tusije tukamnukuu Rostam tofauti. Yeye anazungumzia habari ya kwamba nchi yetu lazima itumie rasilimali zake ili tuweze kuwatajirisha wananchi wetu. Hilo na la mwisho ningependa kulijibu ni hili la
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la 50%. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.